Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kutokana na malalamiko aliyoyapokea, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amewasimamisha kazi wenyeviti wawili wa mabaraza ya ardhi na nyumba wa wilaya za Karagwe na Kibaha. Licha ya kuwasimamisha wenyeviti hao wawili, waziri amewateua wenyeviti wa mabaraza 20 nchini. Akizungumza na waandishi wa habari leo mkoani Dodoma, Lukuvi amesema huo ni mkakati wa kuimarisha mabaraza 97 yaliyopo nchini.
Wa kesho. Lakini pia katika kusimamia nidhamu ya uendeshaji na usimamizi wa mabaraza haya, nimekuwa nikipokea tuhuma kuhusu utendaji wa wenyeviti wa mabaraza ya ardhi na nyumba, hususani kwa mabaraza ya wilaya Karagwe na Kibaha. Nimekuwa nikipokea tuhuma nyingi za rushwa, utendaji mbaya na malalamiko mengi ya wananchi. Kwa mamlaka nilionayo, nimemwagiza Katibu Mkuu kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa 5 2019 kuwasimamisha kazi wafuatao ili kupisha uchunguzi. Moja, nimemsimamisha kazi Bwana Rugate Asei ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Karagwe. Lakini pia nimemsimamisha kazi kuanzia leo Bwana Jerome Njiwa, mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba wa wilaya ya Kibaha, na nitaunda tume ya uchunguzi. Kwa hiyo wanasimama ili kupisha uchunguzi.
Labda ni tuhuma gani?
Tuhuma nyingi sana wamelalamikiwa na watu mbalimbali, wamelalamikiwa na viongozi, wamelalamikiwa na wananchi, tuhuma nyingi sana za rushwa ambazo tumekuwa tunaambiwa, napigiwa simu, naandikiwa message na kila kitu. Na hata mimi nilipotembelea maeneo hayo nimeambiwa viongozi wa serikali wameandika kwa maandishi. Kwa hiyo ili kuthibitisha tuhuma hizi kwa mamlaka niliyopewa, Katibu Mkuu nimemwagiza ndio mwenye mamlaka ya kuwasimamisha leo, lakini mimi nitaunda tume ya uchunguzi. Lakini wakati naunda tume ya uchunguzi, nitapanga wenye viti wapya katika mabaraza hayo ili huduma za wananchi zisikwame.
Subscribe MCL Digital.